Yes, karibu tena kwa mara nyingine kupitia Msela TV, tuendelee kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka. Yes, ni kusubscribe tu, kulike na kucomment video zetu kama ndo kwa mara ya kwanza pia unajiunga na sisi. Lakini hii hapa hivi inatoka BBC Swahili ambapo msanii maarufu wa muziki kutoka Tanzania Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz ambaye amebainisha kuwa na mazungumzo na mchezaji maarufu wa mpira kutoka Cameroon Samuel Eto'o juu ya kujenga shule ya mpira nchini Tanzania. Katika ukurasa wake wa Twitter ameandika kuwa hii ni kwa sababu ukanda wa Afrika Mashariki una wachezaji wa mpira wa baadaye wenye uwezo. Diamond Platnumz amesema hapo awali nilidhani kuwa kujihusisha na masuala ya michezo ni kitu kisichokuwa na faida, lakini sasa naona ni jambo la faida sana huko mbeleni. Anasema nitakuwa mmiliki wa timu yangu mwenyewe ambayo tayari inafanya biashara kwenye Premier League kwa sababu sitaki kuanza mwanzo kabisa. Yani alichokisema yeye atamiliki timu tayari ambayo ipo katika ligi kuu kwa sababu hataki kuanza mwanzo kabisa, yani ile timu kuanzisha timu kabisa, kutafuta wachezaji kuwatengeneza kuwa watu wakubwa, kutafuta kocha wake yeye mwenyewe, lakini anachotaka yeye ni tayari timu ambayo imeshajengwa, na ikishajengwa ina maana yeye anaiendeleza. Sasa ndicho ambacho anakifanya, lakini hapo awali yeye alidhani kuwa kujihusisha na masuala ya michezo hakuna faida yoyote, lakini sasa anaona ni jambo la faida kubwa sana, na huko mbeleni kama ambavyo nimesema, sasa anaingia kwenye kufanya biashara kabisa na timu ambayo tayari ipo kwenye ligi kuu. Lakini hayo yote ameyazungumza kwenye ukurasa wake wa Twitter, na kumekuwa kuna maneno mengi sana, na yeye pia akilithibitisha hili kwamba tayari amekuwa na mazungumzo na amekuwa rafiki yake, namaanisha Samuel Eto'o. Huyu ni mchezaji kutoka Kameruni, mnafahamu vitu vyake vilivyo vikubwa. Je, kwa maoni yako wewe unadhani kwamba hili ambalo Diamond Platnumz anataka kulifanya juu ya kuwekeza pia katika mpira wa miguu nchini Tanzania na sio sehemu nyingine, kwa maoni yako wewe lina faida gani kwake pamoja na kwa nchi? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video zetu, tuendelee kupeana updates zote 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 zinazojili ndani ya Tanzania na nje ya nchi pia, ndani ya muda mwafaka kabisa bila kupoteza wakati. Unaposubscribe usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification.